Ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, na hasa katika kuwaendeleza vijana kwenye kilimo. Mmeshuhudia na ninyi ni mashahidi kwamba kupitia programu wanazoziendesha USAID, vijana wengi wa Kitanzania wamenufaika na maisha yao yamebadilika. Kuna waliokuwa wadogo wamekuwa wakubwa, kuna waliokuwa wakulima wadogo wamekuwa wakulima wakubwa, wafanyabiashara wadogo wamekuwa wafanyabiashara wakubwa. Hii ni dhamira njema ambayo project hii imekuwa nayo katika kuwanufaisha vijana wa Kitanzania. Sisi kama serikali tunaunga mkono jitihada hizi za USAID na tutaendelea kuwapa ushirikiano katika kuwaendeleza vijana wa Tanzania. Lakini la pili, kwa niaba ya wizara, nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana USAID. Wamekuwa nasi bega kwa bega katika maeneo mengi, lakini leo wametukabidhi magari mawili ambayo tutakwenda kuyatumia kwa ajili ya mradi wa kuwaendeleza vijana kwenye kilimo, Building a Better Tomorrow, ambao magari haya yatatumika katika kufanikisha mradi huu wa vijana ambao tutauanza mwezi wa 7, na eneo la kwanza ambao tutaanzia mradi huu ni pale Dodoma. Zimetengwa zaidi ya ekari 20,000 kwa ajili ya makundi ya vijana kushiriki kwenye kilimo. Kwa hiyo gari hizi zitakwenda kusaidia sana katika kutekeleza mradi huu, na ninaamini pia USAID hawatatuacha. Bado yako maeneo mengi ambayo tunahitaji kushirikiana nao, hasa maeneo ya miundombinu kwa maana ya mifumo ya umwagiliaji, lakini vile vile na uchimbaji wa visima na mabwawa kwa ajili ya kufanya kilimo cha umwagiliaji katika makundi makubwa haya ya vijana. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana, na niseme tu kwamba magari haya tutakwenda kuyatumia vizuri ili yakatekeleze azima ambayo imekusudiwa ya kuwasaidia vijana kwenye mradi huu wa kilimo.
Wastani wa umri wa Mtanzania ni miaka 17. Kwa maana hiyo, Watanzania walio wengi ni Watanzania ambao ni vijana. Hivyo jitihada zozote tunazozifanya za maendeleo lazima tuhakikishe vijana wanapewa fursa na wanapewa kipaumbele. Kingine cha kuongezea, mradi huu umekuwa na mafanikio makubwa sana. Mojawapo ya sababu hizo ni kutokana na uwekezaji wa USAID kuweza kuona umuhimu wa kuwapa vijana nguvu na kuwaongezea stadi pamoja na rasilimali za kuwawezesha kufanya biashara. Lakini pia upande wa serikali wameweka nguvu kubwa, wametoa ardhi, wametoa mikopo ile ya vijana ya halmashauri ili kuwezesha vijana kukuza mitaji yao na kufanya biashara. Hivyo basi USAID pamoja na serikali wameweka nguvu kubwa sana kwenye mradi huu, na ndio maana hata kama goli yetu ilikuwa ni vijana 33,000, tumeweza kufikia vijana 42,000 mpaka hivi sasa, ambao ni idadi kubwa kuliko ambao tulikuwa tumetarajia kufikia. Lakini pia vijana wetu tunajivunia, na sababu tunaofanya shughuli hii ya leo ni kwa sababu tunataka vijana waonyeshe mafanikio. Vijana wetu wamejenga viwanda, wamejenga nyumba, mabadiliko ni makubwa sana katika maisha yao ya kila siku. Na hiyo ndio ambayo tunalizungumzia kwamba isiwe tu vitu ambavyo tunaweka kwenye ripoti au tunatoa tu sababu kwamba mradi umefanikiwa. Tuone kwa uhalisia kuna mabadiliko gani. Kwa vijana wetu walioko hapa wametoa mifano na hicho kitabu kinaelezea vijana ambao wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Viwanda na nyumba sio vitu vidogo. Hivyo hayo ndio mambo ambayo tunataka tuone tunaposema kwamba miradi ya vijana au mradi kama huu wa Feed the Future Tanzania Advancing Youth umefanya.
Asante sana kwa kuwa hapa leo katika uzinduzi kitabu hiki cha hadithi. Ninafurahi sana kwa niaba ya serikali Marekani kuwa hapa leo na ninashukuru serikali ya Tanzania na watu wa Tanzania kwa ushirikiano. The reason we chose these regions is because we're building on investments of many, many years of USAID working with youth. And in particular in the agriculture sector, as you know, the SAGCOT region, the Southern Agriculture Growth Corridor, is the belt of agriculture in Tanzania. So really unlocking the potential in those regions hand in hand with government is key. In addition, we added Zanzibar to the focus areas because of the potential for the economy of Zanzibar and the relationship we have with the government there and in protecting the resources.
Tunacho kitengo cha kilimo ambacho kinawajibika kusaidiana na wakulima, iwe kwenye commercial farming, iwe kwenye masoko, iwe kwenye mbegu, kazi zote ambazo Wizara ya Kilimo ambao mdogo wangu Mheshimiwa Waziri wanazifanya yuko hapa. Sasa hawa watu sisi tunawafanya nini? Tunachokifanya ni kitu kimoja. Mmesikia hapa kwamba project hii imefikia mwisho. Kitendo cha kufikia mwisho, hawa vijana ambao wamefuzu na mmesikia historia yao, sasa wanakuja Chemba. Chemba tunawafundisha zaidi, wao wanakuwa zaidi, wanakuwa walipa kodi, wanazalisha ajira zaidi, uchumi unakuwa na wao wanajiendeleza.
Ili sasa nchi iendelee. Hebu chukua kama tungekuwa na vijana 200 wa namna hii, vijana milioni 1 wa namna hii, nadhani nchi hii wote tunakubali ingebadilika. Na sisi kwenye chemba kwa hiyo idara ya kilimo tunachofanya ni kuhakikisha kwamba leo tuna vijana katika eneo la kilimo ambao tutawaweka vizuri, tunawaweka vizuri, na hawa niwakaribishe na nikaribishe AY ili waje tuzungumze kwa haraka sana, na niombe hata kwa mkurugenzi wa USAID tutaongea kwa haraka sana kuona namna ambavyo tunaweza kufanya ili hawa vijana ndoto yao iwe kweli na wasirudi nyuma.